Umedoda si wewe wa kunipiku. Ishi umedoda si wewe wa kunipiku. Nguvu yako wewe soda chipsi.
Vipi?
Jamani nini? Ah.
Jamani.
Yaani usinikutage nimetulia jamani.
Hapana, nimefurahi tu umekaa huko bize, nikamwambia subiri kidogo niangalie unachofanya na wewe hapa. Nafanyaje? Hmm?
Nipo zangu nimeingia Instagram naangalia habari mpya zinazoendelea ulimwenguni, maana sisi tunaishi kama vile tuko kwenye shimo la mwisho kwa jehanamu.
Vipi umekunywa chai lakini?
Maisha yetu tofauti na wanadamu wengine.
Umeshakunywa chai? Hapana, na wewe maisha yetu si haya jamani, maisha yetu au
Hem, kaoshe vyombo basi. Mimi nishachoka bwana.
haya naenda kuosha. Unapendaga kudeka nikiwepo nyumbani wewe? Acha tu nikaoshe vyombo.
Sasa nideke wapi?
Wewe nakupenda, naenda kuosha basi.
Fanya haraka.
Haya poa. Chap chap.
Fanya haraka oshe hivyo vyombo.
Mhm.
Kuna nguo kule zinatakiwa kukunjwa.
Mm.
Mm.
Haya poa, naenda kukunja basi chap chap tu naenda subiri nikusaidie kuosha vyombo chap chap.
Ehe. Mume. Kuna kitu nimekumbuka. Hivi unanisikiliza lakini?
Da, nilikuwa unasemaje tena jamani mke wangu?
Leo inatakiwa shilingi 40,000 kikoba leo na kukumbusha hivyo saa 10 kamili hiyo pesa inahitajika.
Ah, basi hiyo ni haina shida mke wangu.
Mm.
Uwe na amani kabisa, hiyo 40,000 nitakupatia. Oh, ukifika tu muda niambie, mimi nitajua cha kufanya.
Saa 10 tena muda gani? Nishakwambia saa 10. Ikifika saa 10 tu. Yaani wewe hauna maongezi na mimi, unatoa pesa unafanya kunipa.
Sawa.
Basi.
Nitakupa jamani, nisipokupa wewe nitampa nani jamani? Eh? Kila ninachokitafuta natafuta kwa ajili yako. Ukiniona najituma nafanyaje huko? Nafanya kwa sababu yako wewe. Eh? Punda afe ila mzigo ufike.
Hayo ndo maneno. Ah, ngoja basi. Alafu kitu kingine,
Eh. Ehe.
mimi haya mazingira bwana, mume wangu nishachoka.
Ah,
Unaonaje ukatafuta nyumba nyingine tukahama hapa? Mimi nishapachoka. Yaani mazingira haya bwana, mimi ni hata sio type yangu.
ila kweli kwa sababu
Navumilia tu hapa lakini mimi wala nishachoka.
ila ni kweli unachokizungumzia mke wangu, mimi mwenyewe maana muda mrefu sana umeniambia kuhusu hii swala la hapa nyumbani. Mimi mwenyewe natamani tukaishi wawili sehemu nzuri, umeshaona. Ila wiki hii hapa kuna vitu nimeviweka kwenye mpango tu na natamani tu mambo ya tiki, nitakufurahisha. Yaani utaenjoy. Umeshaona? Maana sioni mwanamke mzuri kama wewe. Hata ninapotembea huko najidai kuwa na mke. Kwa hiyo sitamani uwe kwenye mazingira kama haya hapa. Natamani ukaishi maisha mazuri sana mke wangu.
Ongea tu hivyo lakini mimi ndo nishakwambia nishachoka kwa kweli. Yaani mimi humu ndani wala mimi nishachoka, yaani kukaa kwenye gofu kama hivi na mimi tofauti mwenzangu.
Mm. Hapana. Ndio maana nimekuahidi wiki hii hapa mambo yanaenda kuwa mazuri, tunaenda kuishi maisha kama Ulaya.
Alafu hivyo vyombo mbona maji madogo wewe nayo unaoshaje vyombo? Unaosha unachafua.
Nisamehe basi mke wangu, subiri.
Sabuni yenyewe umetia kidogo. Hebu changamka basi. Vyombo vile usingekuwa maliza jamani. Changamka ufanye shughuli zingine.
Si unajua na mastori yamenoga mke wangu jamani.
Mastori gani bwana? Kuna minguo kule ndani imejazana inahitajika kupangwa vizuri.
Haya, chap chap sasa hivi alafu na mchongo wangu hapa nahitaji kutoka ili nikufurahishe hapa watu wasikuone tena. Ujue utakuwa unatembelea kwenye gari tu. Maisha mazuri yanakuja kipenzi changu. Hata usiwaze. Aisee, mheshimiwa. Vipi?
Safi wazee, inakuwaje?
Nilijua tu utakuwa umekaa sehemu hii, maana nimepiga sana hodi huku mbele huku. Huyu jamaa simuoni kaenda wapi?
Mwanangu, nimekuja kupumzika huko kiupepo pepo nini, si unaelewa?
Vipi vipi lakini Zamida?
Sana, karibu.
Mambo mengine?
Ah, si shwari.
Mm.
Leta ripoti.
Maisha ni magumu vibaya mno rafiki yangu, mtu asikwambie kitu.
Na wao gungi vipi ndugu yangu?
Ah, acha kabisa, nimeona mguuni mguu wa kwako.
Niambie ndugu yangu.
Sasa nimekuja na dili moja. Mimi nahisi kwa sababu wewe unajishughulishaga na Udalali.
Ah, hizo kazi zangu hizo.
Nyumba yetu ile tunaifahamu ile kule ya wazee waliotuachiaga wazazi wetu ile.
Ah, pale mtaani kwenu.
Eh, ni ambayo wanakaa wale dada zangu wale.
Pale napajua.
Unapajua?
Eh.
Ile nyumba nataka kuiuza. Umeshaona? Na ile nyumba ukiingia kwenye application za NAPA, ile nyumba unaikuta ipo.
Acha. Ah, sasa kwenye hilo hapo wewe usiwe na shida nalo kabisa. Yaani hapo umekuja mahali pahusika na hapa umefika.
Husika.
Sasa hapo labda tufanye hivi. Hapo nataka hiyo biashara tuifanye lini sasa?
Biashara muda wowote tu wewe ambao utakuwa umempata bosi, tunamuonesha mali, bwana, mali yenyewe ndio hii hapa. Hata bosi tu unaweza ukamwambia bwana, ingia kwenye application za NAPA, hii nyumba kwa jina fulani inapatikana, umeshaona? Kwa sababu application za NAPA si unajua kwamba zile ni anwani za makazi, kila nyumba tuna
Yaani hilo lisiwe na yaani hapo hivi, yani ulivyosema kuhusu hilo tayari hapa kwenye akili yangu yani nachekecha. Kwa hiyo hilo lisio na yani wewe usio na shida nalo kabisa. Yaani hilo limeisha. Vipi, kwa nini unaiuza? Kwema lakini?
Hamna, ile nyumba nimeamua kuiuza kwa sababu moja au sababu nyingine. Maana wale ni watoto wa kike, unapoangalia mwingine kaua ndoa yake, karudi nyumbani, umeshaona? Yaani wanashauriana ujinga.
Sasa
Ngoja tukiuza ile nyumba, kila mmoja atatafuta kwa kuishi. Kwa sababu gani? Wale watoto wanaume watakuja kuuana mle ndani. Ndio chanzo cha kuiuza ile nyumba. Umeshaona? Ni watoto wa kike ambao wamekuwa, ila sasa akipata mwanaume anamleta pale. Akipata mwisho wa siku atakuja ni kuleta jambo ambalo sitaweza kuisolve, bora kuisolve kuiuza ile nyumba ili kila mmoja akatafute maisha yake. Ndio chanzo cha kuiuza ile nyumba mimi.
hilo hapo limeisha. Alafu pia kukaa na wewe na watoto wa kike kama vile sio.
Ah, si unajua mimi sinaishi na shemeji yako kule juu.
Piga nyumba ile pale bei, maisha yanaendelea. Maisha ndo haya haya. Wewe wale pale achana na wale pale wanakuwa wanaolewa. Si unaona kama hivyo unanielekeza wamevunja mandoa na nini.
Ah,
Sasa wanajua kwa nini wanafanya hivyo?
ni kweli. Eh.
Wanajua pale maskani kuna mjengo. Unaelewa? Kwa hiyo hapo wewe piga bei.
Eh, haya basi tuanze nikakuoneshe basi. Kama leo leo muda huu sasa hivi.
Leo leo. Sasa hivi. Hapo umeoa bosi wangu. Hapo hivi.
Aise. Kwa hiyo ndio shida yangu, nikamwambia nimuone huyu jamaa lazima jambo langu litatimia tu.
Yaani kwenye hilo hapo, yani sikiliza.
Eh.
Hilo hapo usio na shida nalo kabisa. Yaani hilo lishaisha.
Eh.
Wewe sema bei, mambo mengine.
Yaani nataka nije niwatambulishe shemeji yenu dada. Hey. Usigune. Yaani hata apendagi kuni
Kumekucha na mabwana. Ah, kumekucha na mabwana.
Awe mzuri sasa wewe bwana mwenyewe.
Kama yule.
wanani tena.
Ah, sijaongea.
Ila nyewe mnapenda kunipinga jamani umndani.
Joni. Aka
Ah!
Mhm.
mwenzangu, tuletee bwana kabwana.
Kama iko vizuri, mbona
Tuletee bwana
Basi
hata mteja unapata
jibwana.
basi
faster pia.
Ai, nyumba yenyewe mbona nzuri sana tu rafiki yangu.
simleti, ataishia huko kwao.
Ah.
Simleti, simleti.
Si unaiona jinsi kwanza ilivyo.
Mimi ndo nimeshaga hivi.
Nyumba yenyewe sasa ndio hii hapa ndugu yangu niliyokuambia kwamba na nyumba nauza. Nyumba yenyewe ndio hii hapa, ina vyumba vinne na sebule, ina master ndani kwa ndani, ina store. Kwa hiyo ndio nyumba nayoiuza hii hapa.
Ulisema ina vyumba vingapi?
Hii nyumba ina vyumba hivi vinne.
Vinne.
Hey.
Ina master ndani kwa ndani na sebule.
Kaka subiri kwanza.
Hii nyumba nahitaji tu milioni 50.
Kaka. Subiri kwanza. Huyu ni dalali?
Hebu achana na hawa, tuongee biashara.
Ah, subiri kwanza.
Sikiliza.
Huyu ni dalali. Hii nyumba nataka iuzwe.
Huko ndani vipi mambo ya zegezege nini?
Hamna, imepigwa tiles tu ndani, ishapigwa kwa siku nyingi.
Hawataki kutusikiliza.
Ah.
Kwa hiyo hii nyumba inauzwa.
Kaka, nyumba haiuzwi. Nyumba haiuzwi.
Sema wewe dada.
Unazungumza kama nani?
Nyumba haiuzwi. Hii nyumba ina vyumba vingapi? Vinne. Uza chumba hiki.
Unazungumza kama nani? Wenye nyumba walishakufa. Wewe kama nani unayezungumza?
Unazungumza kama watoto wa marehemu
Nyumba ya kwako?
Bwana Chale.
ya wazazi wetu.
Unazungumza kama nani? Hayo mamlaka umeyatoa wapi? Wewe kama nani?
Unaye mamlaka ya kuuza nyumba umetoa wapi?
Ah, Bwana Chale, Bwana Chale, Bwana Chale.
Mimi ndo mtoto wa kiume, nishasema nyumba inauzwa.
Na mimi ndo mtoto wa mwisho, nyumba haiuzwi.
Wewe ndio maana hutaki kuolewa, kumbe ushajimilikisha wewe.
Nini? Na wewe si umeoa, kaka na mke wako, acha nyumba haiuzwi.
Nisikilize Bwana Chale.
Nakwambia hivi, nyumba inauzwa.
Nyumba haiuzwi. Unauza kama nani nyumba?
Oa, nisikilize Chale.
Sikiliza, tuongee biashara, achana na watoto wa kike.
Dalali, naomba ondoka.
Unajua?
Yaani hilo hapo limeshaisha.
Wewe dalali,
Ondoka.
Yaani ile hapo mteja hata leo leo.
uondoke.
Wewe kaka.
Ah, fanya hivyo. Umeshaona? Hawa bila kuuza hii nyumba hawataolewa, maana wanajivunia hii nyumba. Wenye nyumba walishakufa siku nyingi.
Sikiliza.
Oh.
Kaka, sisi ndio watoto wa familia,
Hawa watoto wa kike hawa
Ha?
mnaonaje
watoto wa kike
Familia,
nyumba?
sikiliza nikwambie.
nenda kwa mume wako, tafuta mume uende, unatafuta nini hapa kwako?
Familia ndio sisi.
Hapa sio kwake, lakini nyumba
Hala?
Kwetu haiuzwi.
haiuzwi. Hivi unanisikia vizuri? Nyumba haiuzwi.
Nikusikie kama nani? Ni mtoto wa kike? Nani akusikilize?
Bora tusiwe ndugu, ondoka.
Ete. Ndugu, wewe kama nani?
Ondoka! Nyumba haiuzwi.
Ngoja kwanza ndugu zangu, acha tusipigishane kelele.
Ha?
Hii nyumba sina vyumba vinne. Si vinne?
Kwa hiyo kama ina vyumba vinne unahitaji nini?
Ah, nyumba ina vyumba vinne.
Kama ina vyumba vinne unatakaje?
Kaka, chumba chako umekipangisha.
Sikiliza nikwambie,
Sikiliza
Sisi kila mmoja ana
kama
Bwana Chale.
chumba chake. Hapana.
uliachana kwa bwana wako uje kwenye chumba hapa, utarudi kwa mmeo.
Sikiliza Bwana Chale.
Hii nyumba ni ya familia na tutaendelea kukaa.
Nenda katengeneze kwa mmeo, sio hapa.
Sikiliza bwana Chale.
Msubiri kwanza, msubiri kwanza.
Nisubiri nini?
Sikiliza.
Nisubiri nini?
Chumba kimoja ambacho umekipangisha wewe, fanya hicho hicho. Kiuze, chukua chako.
Cha kwangu. Hivyo vingine vya nani? Vya kwako.
Tuharibiane siku tu.
Mkakae kwa bwana zenu. Hamna mme. Yaani nyinyi mnachukua wanaume mnawaleta kwenye nyumba ya babangu na mamangu. Nyinyi kama kina nani? Watoto wa kike, watoto wa kike mkikua mkatengeneze.
Hapa ni kwetu.
Hata Biblia imeandika utamwacha baba yako na mama yako nawe utakuwa mwili mmoja na Ondokeni.
Kwa nini asiende? Kwa nini usiende kuuza nyumba unaishi na mke wako uje uuze hii nyumba?
Kumbe na mke wangu.
Kwa nini usiende kuuza nyumba?
Kumbe umesema na mke wangu. Ile ni ya kwangu na hii haina mwenye nyumba nauza.
Ondoka. Ondoka.
Bwana Chale, hilo
We kaka.
Sikiza nikwambie.
Haya.
Sikiza nikwambie.
Naomba uondoke.
Miliki zote za nyumba ninazo mimi.
Hilo
Umeshaona? Kila kitu ninacho mimi. Hawa wanaondoka.
Sikiliza.
Hawa wanaondoka.
Hawa kike wanaenda kuolewa hawa, achana nao.
Mtajua wenyewe.
Hii ardhi ni ya
Hapa hatuondoki, nyumba haiuzwi.
Hey, hey.
Tunavyotaka ila nyumba haiuzwi.
Achana nao.
Ah, nahisi mnanijua vizuri. Nahisi mnanijua vizuri.
Sikiliza bwana Chale. Hii hapa
Huyu mimi kila siku nasemaga mke wake, mke wake, wewe ndio mtetezi mkubwa. Kiko wapi? Kashashauriwa na mke wake.
Tengua kauli.
Wewe unashauriwa na mke.
Nitakuzibua.
Unaanzaje kunipiga?
We, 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 we.
Unaanzaje kunipiga?
We, We kama nani?
Wewe kaka ndio umetawaliwa na mwanamke Hadi unataka uuze
Na mwanamke? Uitaka nani anitawale? Eti uitaka nani?
Dada, mfukuze aondoke, aende kwake. Hapa anataka nini?
Wa kwangu.
Bwana ondoka.
Hapa ni kwenu.
Bwana ondoka.
Hapa ni kwenu.
Biashara imeisha. Umesema unataka mia ngapi hapo?
Wewe sio mia ngapi? Wewe kaka ondoka.
Sikiza, sikiza nikwambie. Hii nyumba inauzwa.
Fanya uondoke.
Hii nyumba inauzwa.
Inauzwa.
Ah, achana na hizi takataka hizi.
Ah, hiyo wewe ni hilo.
Achana na hizi takataka.
Hati ya nyumba tunazo sisi.
Mteja anataka.
Tutaongea. Eh? Mimi miliki za nyumba ninazo zote mimi.
Eti
Niliachiwa na baba. Zote ninazo. Umeshaona? Nyinyi mnazo?
Nyie.
Mnazo?
Watoto wa kike mkaolewe.
Sikiliza Wewe dalali.
Nini mnakaa nyumbani?
Masuala ya kuolewa, ya kutokuolewa hayakuhusu, fanya uondoke.